Swali, nitafunga, nitapiga ubani, nitapiga kila kitu. Nataka aje kunifanyia ule mtu vibaya.
Unaamini atashinda Azam FC kweli?
Naamini na nina imani. Sasa wewe Azam FC wana Fei Toto top scorer kaka. Yule mtu ana roho mbaya. Namuombea mema, namuombea wewe. Sijawahi kumuombea yule, lakini nitamuombea pale kwenye ligi ya NBC. Ila CRDB simuombei kaka.
Kwa nini?
Namtaka mimi yule.
Unamtaka mtani kwa nguvu zote.
Mimi namtaka. Wewe kwa kikosi hichi? Kwa kikosi hichi, si unanielewa? Kuna Chama, kuna Aula, kuna Ribasegwe, kuna Elie Mpanzu, Lionel Messi. Si unanielewa hapo? Hapo unanielewa vizuri? Lionel Messi, kuna Kagoma huku, kuna Kibabage mzee wa kujitutumua, mzee wa kunyonga kuua. Sasa kaka wewe uoni yote hayo?
Sasa leo kuna watu wameshangaa kumuona akipiga na mguu mpira, ile haipo ya kumzomea mpira ukipelekewa Kasal.
Kasali kila siku ana develop. Najua sasa hivi naongea sana kizungu. Ana develop kwa sababu tokea tulivyokutana Leo kuna kitu fulani tumekipata. Sawa.
Rio Ferdinand.
Rio Ferdinand, afu kuna wagonjwa fulani wanakwambia eti Leo sio beki. Wewe, ila kuna ushabiki.
Wanakwambia mvunja kuni.
Kuna mashabiki wengine, sisi mashabiki wa Man U tutaenda kuwachomea moto kuna siku. Wewe unakuja unasema Leo sio, wewe unataka kuona nani? Wachezaji wao kina nani wale au? Wewe Leo ni mtu ambaye amefanya, ndio maana mpaka leo ameletwa hapa. Ameletwa kwa gharama kubwa. Wewe kwa sababu ya chuki zako binafsi, roho mbaya yako ile kukolokwinyo inakusumbua. Na itawasumbua sana mwaka huu.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanaendelea kuisupport Simba Sport Club.
Kwa kweli tuendelee kuisupport Simba yetu. Sio unaelewa? Inaweza kutupa furaha na huko mbele kuna kitu inaweza katupa. Huko mbele kuna kitu inaweza kutupa sisi.
Kitu gani?
Kombe kaka.
Unayaona, unaona matumaini ya kombe?
Mimi Nayaona kaka. Ndio maana sasa hivi kwani leo hii ukiuliza nani anaongoza ligi utasema nani?
Simba Sport Club.
Na uliza tena nani anaongoza ligi utasema nani?
Simba.
Sasa je, Nasemaje?
Lakini wanakuambia kwa viwanzi tu.
Kwani anacheza na vilema? Kwani anacheza na vilema kaka? Subiri kesho akishinda utasema viwansi. Akifungwa au akidraw kwangu mimi sherehe, maana hapo sikio nitakualika mdogo wangu tuje kula kuku mzima. Si unaelewa? Nimekupa za ndani hizo, tuje kula kuku mzima. Hiyo kesho. Kilote inaweza likatokea kesho hiyo. Mimi dua zangu na sala zangu naziweka kwa Namungo bila kupepesa ndugu yangu, na wala sio mchawi.
Shida mwenyewe. Ila kesho Namungo akifungwa unaumia na wewe sasa.
Of course, kwa nini afungwe wewe? Mbona kama unawapa sana credit wale? Lolote linaweza likatokea. Si unaelewa? Kwa sababu leo hii wale wamefungwa na Dodoma. Dodoma mpaka sasa hivi watu wanatembea na ile printing. Ile haijachacha bado. Tunaambia kwamba waendelee kutembea nayo. Kwa sababu sasa hawajatufunga. Sawa, waendelee nayo. Si unaelewa? Mimi na imani yangu kubwa kwamba kesho kivyo vyote ndugu mwandishi, inawezekana ikatokea surprise Kama Dodoma ndugu yangu.
kama Dodoma. Shukrani sana.
Shukrani ndugu.